Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Guys, kwanza kabla tujaanza video yetu nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa mlikuwa mnaijuaga kwanza imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. Please and please guys, usiondoke bila kusubscribe ya account. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, jiunge na sisi ili upate habari zote unazotaka. E bwana, tunataka tuanze video yetu leo bwana. Nawaambia ukweli, TikTok kumewaka moto. Vijana wa Gen Z yani wanakwambia wamekiwasha, wanasema bwana wanakuja kivingine. Yani time hii tena wanadai kwamba lazima kitaeleweka, wakubali wasikubali, lazima tukieleweshe. Ni maneno mengi sana guys, utasikiliza hiyo video. Bado tukishamaliza video tutazidi kujadiliana ni kipi kizuri na kipi sio kizuri, vijana tupanga. Twende tuangalie video yetu guys.
Napokaa wazazi wake, utawatekesha hadi wazazi wake kwa roho yako mbaya. Kwa hiyo niwaambie Watanzania mlioko hapa, tuungane, hoja zetu tuzisapoti. Yeyote atakayekuja na hoja ambayo hiyo hoja inakwenda kuleta ushindi, tutembee nayo. Yaani hoja zote tutembee nazo, kwa sababu tupo wengi. Watanzania tuko milioni 70. Watanzania tuko milioni 70, hatutalingana wote hoja moja. Huwezi ukajifanya wewe special kwamba hoja yako ndio itembee. Mange Kimambi alikuwa anatoa ushahidi, lakini hoja anawaachia nyinyi. Mikakati ya kuingia barabarani anawaachieni nyinyi. Petroli ni sisi tulianzisha hapa TikTok. Mange Kimambi hakuwahi kusema chukueni petroli mkawashe. Wala Polepole alipokuwa akipiga spana zake hakuwahi kutamka nendeni barabarani mkaandamane, wala kawasheni kiberiti petroli. Wala Askofu Gwajima alivyokuwa anapiga spana zake hakuwahi kusema Watanzania chukueni petroli mkakiwashe. Petroli ni sisi tulikiwasha hapa hapa. Hapa hapa TikTok ndo tulikiwasha sisi wenyewe hawa hawa. Tukukute kidole kina wino, tukukute umefungua kiduka, tukukute barabarani unatembea tembea na KST chako, tutapiga kiberiti. Sijui mashowroom tutapiga kiberiti, sijui masheri tutapiga kiberiti, mamali ya CCM yote kiberiti. Hapa hapa tulipiga wenyewe spana, na kweli ndo kilichoenda kufanyika ground. Tuheshimu mitandao ya kijamii, tuheshimu mawazo ya wenzetu, tupendane, tushikane mkono. Sisi ni yatima, hakuna mwenye mzazi hapa, ndo maana tunanyakuliwa moja moja, tunauliwa. Sisi ni yatima, tujilindeni sisi wenyewe, tuoneane, tujilinde kwa wivu mkubwa, yaani tukingiane kifua kwa wivu mkubwa. Yaani Trump akimkuta wapi sijui wapi Chuga anazungumziwa vibaya, mkiingia kifua kwa wivu mkubwa, huyo ndo rafiki yako, huyu ni ndugu yako huyu. UVCCM sio ndugu zenu. UVCCM akiwakuteni mnatekwa, watachekelea na kupiga makofi kwa kushangilia, wanagongeana chairs. Lakini nyinyi hapa mmoja wenu akitembea mtafuliliza zaidi ya siku 3 au 4, mnalia na kuomboleza, mnamlilia lini atarudi uraiani mpambanaji mwenzenu. Tulindane kwa wivu mkubwa, tusaminiane. Sisi ni yatima, hakuna wa kutufuta jasho wala machozi, bali sisi wenyewe. Tusipingane kwa hoja zetu, tusipingane kwa mawazo yetu. Kila mtu ana IQ yake, kila mtu ana elimu yake, kila mtu ana ufikirio wake, kila mtu amezaliwa kwenye familia yenye utaratibu wake na ukoo. Tuheshimiane. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana kaka Tanzania, umeongea mambo mazito sana mura. Mungu akuitabiri sana mromo wetu. Usman Chibu, ya umeongea vizuri sana. Niongea kitu moja kwa kama Mwandambo alikamatwa na polisi alafu akarudi akabadilika, basi tusiwashangae pia na hao ambao walikamatwa tarehe 29 hiyo wafu wameachiliwa, huwezi ukajua wamepewa nini. Maana mimi nahisi ni kama huyu Samia ni mchawi. Mimi nahisi mama ni mchawi, huyu mwanamke ni mchawi kwa sababu ni kama kuna venye anawaroga kisaikolojia, kwa sababu wanaenda wakiwa sawa, wakitoka wanarudi wakiwa watu tofauti kabisa. Sasa pia tusiwahukumu hao watu, huwezi ukajua wanapewa nini huko. Huwezi ukajua. Issue ya TFF bana, niwaambie ukweli ni kwamba hii movement ni kali sana. Na ndio maana nimeangalia jana kuna kipu jamaa mmoja amepost anadai kwamba huyo ndugu huyu jamaa John Heche amemkimbiza kule Kenya. Na kina Gwajima. Naona watu wasema kwamba jamaa atekwe haraka, akamatwa haraka sana juu analeta uchochezi kwa nchi. Wanaogopa. Wanaogopa.
Vijana wataanza kumfuatafuata, vijana wataanza kumfuatafuata, wanaogopa hilo. Hilo naliogopa kabisa. Huyu jamaa anajiita Trump huyu akamatwe sana, akamatwe kwa sababu analeta taharuki, anazua taharuki kubwa kwenye taifa. Vijana watafuata mambo, vijana watafuata, wanaogopa. Wanaogopa. Na tayari tunavyozungumza kuna vijana wamesha, yani kuna vijana wameanza kutengeneza maswala. Yani kuna vijana wameanza kazi. Mimi na kilipu moja hapa. Jamani, nimetumiwa jamaa mmoja yupo anafanya mazoezi, amevaa nguo za kijeshi jeshi. Anasema kwamba hivi karibuni, imepostiwa Instagram. Hivi karibuni jeshi litamwacha Samia Suluhu Hassan. Anasema mwenyewe kabisa. TFF mpaka analiza kwamba TFF. Sasa wanaogopa sana, wanaogopa. Sasa na ndio maana wapo tayari kutuua kwa sababu kwa nini okay, mimi niulize swali moja. Mbona wanaogopa sauti zetu, watu wasikize sauti zetu? Kwa nini wanaziogopa hizi sauti? Kwa sababu wanajua zinafika kwa watu wengi. Trump akiongea kuna vijana wanamfuata nyuma. Tanzania akiongea kuna vijana wanamfuata nyuma. Na ndio maana kaka yetu hapa huyu spiritual amezungumza akasema hivi, hatuwezi tukanyamaza. Na ndio maana wazee wa miaka ile walikuwa ni waoga sana. Wale wazee, yaani wewe kuhusu wazee. Anaweza kuwa ni mwenzetu lakini ni muoga juu. Haya mambo yako yazo. Vijana sasa hivi vijana hawana kulemba lemba kwamba tuzunguke Nairobi, tuende Dar es Salaam, tuingie Dodoma, tuingie Arusha, tukate, tuingie Mwanza, hamna. Ni hapo hapo, jino kwa jino. Hiki ni kizazi cha Gen Z. Yaani vijana ambao wanataka hawana kulemba lemba, sio ipake rangi kama ni nyeupe ipake nyeusi, hapana. Nyeusi ito nyeusi, nyeupe ito nyeusi, nyeupe. Naelewa? Hao ndio vijana wa Gen Z. Ndio maana tupoe tuna hasira kama dada agent hapo ana hasira. Mimi nasikia kutoa tu roho yangu tu niitupe pale. Ni hasira. Kwa hivyo ndio maana wanahofia kwamba vijana walivyoamka sasa hivi, ndio maana wanashare live zetu wanaziblock. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba hawa watu wakipata au vijana wakisikia vijana wa Tanzania walivyo na hasira, hapo polisi watabaki na amani. Ndio maana wanatuita wachochezi wa amani, waharibifu wa amani, wanatuita hivyo hao polisi. Waharibifu wa amani, na wao ndio waharibifu namba moja. Unaelewa? Wanajaribu kupandisha sumu kwa wananchi kwamba jamaa hao TFF ni waharibifu. TFF ndio habari ya mjini. Mimi nauliza swali moja. TFF toka tumeitoa ina mwezi mmoja tu, hata hatujamaliza vizuri mwezi. Watu wa mbona wamenyamaza? Haya, hatuwezi kimbia kimbia tu mnafikiria. Tunahitaji silaha, tunahitaji support kifedha, financially, silaha of course. Huo ndio ukweli. Sasa utakimbia kimbia tu kwamba pale. Huwezi ukakimbia kimbia. Maana hata wanatumia hela kutuua. Kila njia mbona huyu kaka amezungumza hapo, huyu spiritual amezungumza kitu cha maana kwamba akasema hivi. Akasema na mnukuu. Wazee watulie, wazee ni waoga. Hao vijana sasa hivi hawaogopi chochote kile. Chochote ambacho kinahitajika tunajiwekea credit ya kwamba polisi amekufa pale ni TFF. Na sio lazima Trump atumike peke yake. Hata huyu, hata wewe kaka spirit, sijui spiritual, wewe badilisha jina mrana wewe bwana. Badilisha jina na wewe bwana. Huyo majina yako magumu magumu tu hadi mtu kutaja na kwa shida. Unaweza ukatumika ukarekodi pale. TFF imefanya jambo.
Unaweza kutumika.
Spiritual. Na ikatumika. Chuga ameshajitoa dada, ameshajitoa, ndio maana mimi napenda, ndio maana nikienda mahali dada Chuga anaongelewa na defend. Siwezi kubali Chuga aongelewe. Kila agent hapa ni watu wanamdefend Trump. Huwezi kumsikia mahali Chuga amekaa na muongea Trump, hamna. Kina Diwa si Diwa, anaitwa DD si nani yule dada. Huwezi. Sasa ni lazima tulindane. Lazima tulindane. TFF ipo mtaani, lazima ifanye kazi. Wapende wasipende. Huo ndio ukweli usiopingika. Na sisi hatuna, sisi mambo na ICC, jamani wasomi andikeni nyie. ICC jamani nyie pelekeni barua ICC. Sisi ambao tuja ni Bangladeshi, mabumbumbu, Mabangladeshi, akili kidogo za kuandika andika tulishindwa. Sisi tuache tuchinje chinje polisi. Sisi mwache tulina polisi. Nyie andikeni barua pelekeni huko kwa ICC. Sisi wengine hapa mliosoma jamani, ndio maana tunahitaji wasomi. Andikeni hizo barua kwa Kiingereza, I don't know the ICC, we are here to go to nini to nini to nini, pelekeni. Lakini sisi tunataka tulinde na polisi wafe kwa sababu ndio wametangaza vita na sisi. Na hatuendi kwa amani raundi hii, hatuendi kwa amani. Ndio tunasema polisi wafe. Jamani, nipewe wengine wanachangia, sio mwongeaji sana.
Kaka Tanzania, Mungu akulinde. Wewe ni wa muhimu sana kwenye mapambano, tunakuhitaji na usiwahi kata tamaa mura. Unatutiaga moyo sana ukiongea mura na fajikaga sana kaka Tanzania. Naomba nimpatie nani hapa ongee. Maboi karibu kaka Maboi.
Mimi zamu yangu nimekaa muda mrefu sana hapa.
Ah, sawa. Sawa sawa sawa, umepata nafasi yako usilie, karibu.
Asante. Kwanza nikupongeze, nakupongeza sana, uko very strong. Yaani uko very strong, hakuna mtu kukatisha tamaa. Wamepanda sana wengi hapa wa kukatisha tamaa, wa kukwambia oh sijui shuka, oh usiingie kwenye mitandao, lakini nakuona bado uko strong. Usikubali kabisa mtu akukatishe tamaa. Na usikubali kauli ya mtu ya kusema eti kwamba eti wewe unatumika, eti wewe unakubalije watu wanakutumia wewe kuongea? Na kati kila mtu humu mtandaoni anaongea. Mimi nimepanda hapa ninaongea, Tanzania anaongea, Mdogomo anaongea, Chuga anaongea, Maboi anaongea, kila mtu anaongea. Kwa nini mtu apande hapa juu aanze kukatisha tamaa? Yaani akwambie kwamba wewe ndio unatumiwa kuongea. Ina maana huko ni kukatisha tamaa. Na wewe kama ni mtu ambaye una akili ndogo unaweza kusema hey, hivi kweli mbona mimi wananitumia? Mbona hivi wao waongee? Yaani ni kwamba kutaka kurudisha mambo nyuma. Kwa hiyo mimi hapa nakukubali sana na nimefurahi uko very strong, unasikiliza mawazo ya kila mtu. Kuwa very strong hivyo hivyo. Usikubali mtu akukatishe tamaa ya kukwambia kwamba wewe unatumika, eti wewe unatumika kuongea. Kuna mtu ukiwa unaenda kumpa mtu ushauri, usimpe ushauri mtu wa kumkatisha tamaa. Mpe mtu ushauri ambao unaoeleweka, lakini sio wa kumkatisha tamaa wa kumwambia kwamba eti yeye anatumika. Yaani kama vile sisi tulioko hapa wote hatuna akili, ni Tramu tu ndo tunamtegemea kwamba Tramu akiongea ndo ameongea kila kitu. Ah, hivyo sio vizuri. Sio vizuri kumkatisha mtu tamaa. Mtu kipanda hapo, mpe mtu ushauri unaoeleweka. Tunasikiliza mawazo ya kila mtu na mtu asije hapa. Mimi alafu nashangaa jamani, Watanzania mbona tunakuwa hivi? Kipindi cha mimi kipindi ambacho tunaongea nondo vizuri hapa chini, huoni mtu akija hapa chini kuja kucomment unachoongea ni sawa, unachoongea ni vizuri, nondo nzuri. Hicho kitu mtu anakuwa hayupo. Lakini kitokea ugomvi tu, mtu yupo tayari, yupo haraka haraka, kashafika kuanza kucomment, mwacheni mtu aongee, mwacheni, sikilizeni watu, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Mbona kipindi mtu anapiga nondo kama Tanzania hapa alipokuwa anapiga nondo hapa, mbona mtu hapa hajaja chini kucomment Tanzania unavyoongea ni sahihi na kumpigia makofi? Mbona mtu atokee mtu wa namna hiyo? Watu wanatokea tu kipindi cha ugomvi. Kipindi cha ugomvi tu ndio utamwona mtu anakuja hapa chini kuja kuandika, oh, fanya hivi, fanya hivi, mwacheni mtu aongee, msikilizeni, sijui ni nini. Lakini mtu akiongea kitu cha maana, akiongea pointi, hatuoni makofi, hatuoni vinanda, hatuoni nini. Hicho kitu sio kizuri jamani. Watanzania tuache hizo mambo. Tuache hizo mambo kabisa. Tusikatishane tamaa. Kwa nini tukatishane tamaa? We mashine zima mic. Tusikatishane tamaa jamani. Kila mtu tunasikiliza mawazo ya kila mtu. Na kama alipanda hapa, amepanda, tumemsikiliza muda mrefu. Alafu pia hauwezi kusema sisi hapa tulioko hapa wote hatuna akili tukapinga lake. Tuna akili. Mtu sio kusema eti hapa oh, watu wakija hapa mtu kama uwe na IQ kubwa ndio mtu fulani eti ndio mtaanza kumuelewa mtu fulani. Huwezi kuniambia watoto tulioko hapa chini kila mtu aseme hichi kitu akijakaa sawa, akijakaa sawa zaidi ya watu 10. We mtu mmoja ndio unasema kitu kimekaa sawa na watu wakuelewe. Hiyo sio sahihi. Ukishaona watu 10, 20 wanapinga hicho kitu, ujue hicho kitu kweli unachoongea sio sahihi, jirekebishe. Ila wewe mtu mmoja tu ndio unasema ni sawa, lakini watu 10 wanasema hichi kitu sio sawa. Ina maana sio sawa, lakini sio kutufanya watu wote tulioko hapa hatuna akili. Kila mtu ana akili hapa na kila mtu anajua anachokifanya. Kila mtu anajua anachokifanya ni kitu gani. Haijalishi wewe ulikuwa miaka ya nyuma uko unapigania, haijalishi wewe mtu ulikuwa miaka 90 ulikuwa unapigania harakati, hata kama mtu kaja kwa sasa hivi, heshimu mchango wa mtu. Heshimu mchango wa mtu. Heshimu mchango wa mtu, hata kama amekuja leo, unatakiwa uheshimu mchango wake. Sio kwa sababu eti mtu umemwona basi amepanda sijui ameongea labda ameanza harakati juzi, unaosema oh wewe umeanza juzi tu, hujui harakati sijui ni nini. Hata kama hujui kimemkuta nini mpaka akaamua kuingia leo kwenye harakati. Huwezi ukajua mtu kimemkuta kitu gani leo hii hadi ameamua kuingia kwenye harakati na yeye kuongelea mambo ya haki. So usimkatishe mtu tamaa kumwambia eti mtu umeingia leo hujui hizi harakati, kwa hiyo tuache. Hapana. Muache mtu naye aongelee mambo anayojisikia ameamua kuingilia kwenye mambo ya haki, muache mtu aingilie, lakini sio kujifanya kwa sababu eti wewe umeanza kupigania harakati miaka 90 uje kumkatisha mtu tamaa anayeanza harakati leo, sio sawa. Asanteni, mimi nimeishia hapo. Wewe
Okay guys, mmeona jinsi vijana wanavyopanga kweli. Hayo ndiyo maneno wanaoyapanga sasa hivi na ni maneno mazito sana guys. Tusipokuwa makini kweli tunaweza kwenda kubaya sana. Eh bwana, ile akaunti kubwa guys imefungwa kuanzia sasa hivi, tutaanza kutumia hiyo account guys. Kama ni mgeni hujawahi subscribe account au umekuja tu leo ni mgeni hapa kwenye account yetu, Usiondoke bila kusubscribe guys, nawashukuru sana sana. Najua mnaweza mkanifikisha zaidi ya pale ile account kubwa iliyokuwepo, na nahitaji support yenu. See next video guys, bye bye guys.